Miqdaru dunuwihi min as-sutra, makadirio ama kile kiasi cha kuwa karibu kwake na ile sutra. Yadnu min as-sutrati, anakaribia kutokamana na ile sutra, bihaithu la yazidu bu'duhu anha biakthara min thalathati adhru'i, kwa namna, kwa hali ambayo haitakiwi kuzidi umbali wake zaidi ya dhiraa tatu. Sutura yako isiwe zaidi ya dhiraa ngapi? Tatu. Wewe hakikisha umehesabu dhiraa ya kwanza, ya pili, ya tatu, weka sutura yako pale. Lakini ukiweka ya nne na ya tano haipo kisheria, kwa sababu hiyo itakuwa ni space kubwa sana umeichukua katika sutura. Wa huwa madhhabu aljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulama. Alhanafiya ni upande wa Abi Hanifa, wa Shafi'ia na upande wa Imami Shafi'i, walhanabila na Ahmad bin Hanbal. Wa hukiya alijma'u ala dhalik, na pia imepokelewa makubaliano ya maulama juu ya hilo. Aladillatu, tuangalie dalili. Awalan min alathar, dalili ya kwanza ni kupitia athar. Tunaposema athar inakuwa ni tofauti na hadithi. Alo, mwanielewa? Hadithi ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Athar ni maneno ya masahaba au vitendo walivyovifanya masahaba ambavyo vinakubaliana na Mtume Muhammad. Hii ndiyo athar. Shekhe, tumeelewana hapo? Naam. Sasa tunaangalia athari ya kwanza, an Nafi'in, kutoka kwa Nafi', anna Abdallah bin Umar, hakika ya Abdillahi mtoto wa Umar. Huyu ni mtoto wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma. Kana idha dakhala al-Ka'bata, alikuwa pindi anapoingia kwenye Kaaba ile, masha qibala wajhihi hina yadkhulu, anatembea mbele yake wakati anaingia kwenye ile Kaaba. Tuelewane, anaingia kwenye nini? Msikiti wa Haram Makka. Wakati anaingia anatembea Abdillahi bin Umar wakati anaingia, wajaala albaba qibala dhahrihi, anatembea ule mlango anauacha nyuma ya mgongo wake wa kuingilia wapi? Kwenye msikiti wa Haram. Famasha hata yakuna bainahu wa baina aljidari, anatembea mpaka anakuwa baina yake yeye na baina ya ukuta, alladhi qibala wajhihi, ukuta ambao utakuwa mbele yake wa Kaaba, qariban, upo karibu, min thalathati adhru'in, na dhiraa tatu. Sheikh, umenielewa? Anaingia kwenye nyumba ya Allah, wakati anatembea anakwenda mpaka anahakikisha huu ni ukuta wa Kaaba, alafu kiasi chake pale anaposimama ni baina ya dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Swalla, anaswali hapo. Yatawakha almakana alladhi akhbarahu bihi Bilalu, anachagua sehemu ya kuswali ambayo amepewa habari ama ameelezwa na Bilal ibn Rabah anna nabiya sallallahu alayhi wasallama swalla fihi, kwamba hakika ya mtume alikuwa akiswali mahala hapo. Allahu akbar. Shekhe, angalia masahaba ridwanullahi alayhim walivyokuwa na pupa ya kumwiga Bwana Mtume Muhammad, yani mpaka mtu anauliza ndani ya ile Kaaba kwenye haram Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kusimama wapi kuswali, anakwenda mpaka pale, kwa sababu Bilali ndo anajua ni muadhin, yeye ndo wa kwanza anafanya nini, anaingia na anajua mtume huwa anaswali wapi. Sasa anamwambia Abdillahi bin Umar kwamba mtume alikuwa akiswali mahala fulani. Abdillahi bin Umar anakwenda mpaka pale, anakwenda kuswali mahala alipopewa habari kwamba mtume alikuwa akiswali. Kuna masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanaiga mpaka mwendo, jinsi mtume anavyotembea, yale mahaba, mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini maal asafi shadid, Leo sisi mapenzi yetu ni wachezaji wa mpira, mapenzi yetu ni wanamiziki. Leo mapenzi yetu ni kwa watu waliopiga hatua ambao wanasemekana kwenye dunia. Mtu yuko tayari amuige mchezaji mpira kunyoa kwake. Kuna kipindi Ronaldo huyu mkubwa, wacha Cristiano Ronaldo, Ronaldo yule mkubwa, nafikiri ilikuwa ni 2000 na ngapi hiyo? 2002 kama hapo, ilikuwa World Cup ya Germany na Brazil. Alinyoa kiduku shekhe, huku kote kapiga, alafu akafanya nini? Akaacha kiduku hapa mbele. Shekhe, jamaa kibao walikwenda wakanyoa mpaka watoto wa Kiislamu. Na hii ni qazaa. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza'i, Mtume amekataza kazaa. Na kazaa halku sha'ri wa tarku ba'd, ni kunyoa nywele na kuacha baadhi ya nywele. Je, leo watoto wetu wa Kiislamu hawanyoi hivyo? Mtu anakwenda kumuiga mwana michezo shekhe, mavazi anayoyavaa anaangalia anapenda mavazi gani shekhe, na yeye anakwenda kuyavaa. Leo mtu anakwenda mpaka yuko radhi kwenda kuchora tatuu ambayo mchezaji amewahi kufanya nini? Kuichora tatuu ile anaichora anaweka. Hapa kuna madhara aina mbili ya jamaa. Ya kwanza, Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani basi yeye ni miongoni mwa watu hao anaojifananisha nao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuchora kutumia ile sindano ile tatuu, Mtume anasema mtu huyo amelaaniwa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu alwashimata walmustawshimata, Allah amemlaani. Ukisikia mtu amelaaniwa na Allah, maana yake ukhrija min rahmatillah, ametolewa na kuwekwa mbali na rehma za Allah. Sasa Mtume anasema amewekwa mbali na rehma za Allah nani? Alwashimata walmustawshimata, yule mwenye kuchora tatuu na yule ambaye atamchora mwenzake tatuu. Wewe unayechorwa na wewe unaomchora mwenzako ile tatuu, nyote mmelaaniwa na Allah jalla fi'ula. Je, ukilaaniwa na Allah jalla fi'ula, wataka upate rehma za nani? Za Iblis, za sheitan? Kwa hiyo Abdullah ibn Umar ameelezwa na Bilal ibn Rabah ya kwamba Mtume alikuwa akipenda kuswali mahala fulani. Abdullah amekwenda anaswali mahala. Haya ndiyo mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya akayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 506. Thania, mwongozo wao wa pili, anna thalathata adhru'i, hakika ya zile dhiraa tatu, huwa qadru makani sujudi, ndiyo kiasi cha pale mahala pa kusujudu. Zile dhiraa tatu, zile dhiraa tatu ndiyo sehemu ya kusujudu. Shekhe, mwanielewa vizuri? Ukiangalia hapa ikapeti ilivyowekwa hapa, ukisema utasimama hapa, hiyo space hakuna. Shekhe, sika tuelewana vizuri? Kuna space hiyo? Hakuna. Labda hapa pengine imeeliwa kwa sababu hii sehemu haipo hapa, lakini ukisimama hapo, shekhe, njoo njoo, hebu sujudu tuone hapa kunatoka space ya kiasi gani, ya mbuzi mmoja au tunapata space ya nini, ya dhiraa tatu kweli? Hebu sujudu tuone, hata space ya mbuzi mmoja ipo kweli? Hakuna shekhe. Space ya yule mbuzi mmoja kupita hakuna. Kwa sababu nasema hivyo, huu mstari hapa si wanasimama watu wengine. Je, ukisujudu kuna space hapa? Inaweza kupelekea mpaka katika kusujudu ukakosa mgongo wako kunyooka. Kwa sababu gani? Unajaribu kwenda na ile sehemu aliyokuwekea kwenye kusujudu. Huu ni mtihani mzito. Barakallahu fik. Tunaona kwamba tunakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi.
Wasallam. Kwa hiyo anasema anna thalathata adhru'i, hakika ya zile dhiraa tatu, huwa qadru, ndicho kiasi, makani sujudi, pa mahala pa kusujudu. Nenda kwenye kitabu Asna al-Matalibi li Zakaria al-Ansari, kitabu nambari 1 ukurasa 184.